Na ameizungumzia hiyo ndoa kwamba ameizungumzia tu, yani mwenyewe tu imetokea kwa sababu kuna waandishi wa habari akaizungumzia, au waandishi wa habari ndo waliuliza wakitaka kujua kuhusiana na hiyo ndoa yake. Maana kama waandishi wa habari walimuuliza kuhusiana na ndoa yake, awaambie ndoa yake sina amani, maisha yanaendelea, awaambie tu kwa kweli. Hata si kuna ubaya gani mtu kusifia ndoa yake? Mtu anasifia cha kwake, akisubiria asifiwe mwenzangu, maisha yenyewe haya sasa hivi. Na unavyoangalia wasanii, mtu kakaa tu na ndoa yake vizuri huko anaanza kumposti mtu ndoa imevunjika. Acha tu ajisifie mwenyewe, ni ya kwake. Na ile tunaongelea kwamba ni ndoa, sio mambo mengine, sio makando kando, sio hawara, ni ndoa. Kwa hiyo kuongea kwamba ni nzuri, inavutia, akaisifu mpaka anavuta kusifu yeye, acha asifu tu, ni ya kwake mwenyewe. Na pia hao ambao wameambiwa walitaka kuijua hiyo ndoa, ndio maana na yeye akapata kuiongelea.
Case study.
Si waandishi wa habari wamuuliza Hamisa na wao. Wamuuliza Hamisa kuhusiana na ndoa yake. Hamisa akajimaliza. Yaani Hamisa alikuwa kwenye interview tunasema na waandishi wa habari. Kuna maswali pale aliulizwa, maswali ambayo aliulizwa yeye ilikuwa ni kuhusiana na ndoa yake. Na yeye akajibu vile ambavyo mwenyewe ameona kabisa anatakiwa kujibu. Kwa kama wao walimuuliza, kwa sababu wao ndo walimuuliza waandishi wa habari. Maana muda mwingine kuna waandishi wakishaona wasanii kuna maswali wanauliza wenyewe makusudi ili baadaye mtu aanze kuonekana anapenda majigambo. Huwezi kuniuliza mimi nyumba yako ile ulijenga ulijenga kwa thamani yake ilikuwaje, afu mimi niache kukwambia bilioni 500. Nilinunua tofali, nilinunua hii kwa sababu uliniuliza. Kwa hiyo inabidi nikwambie. Kwa hiyo wakati kaulizwa ndoa yake ilibidi awaambie. Mbona mimi mwenyewe niliona kama kawaambia kidogo. Alitakiwa aambie kwamba ni amani, yani maisha. Unajua muda mwingine mpaka kama ni ex watu tunawarusha roho, kwa sababu wenyewe sio walitaka wajue. Kwa hiyo ili ufikishe ujumbe na wengine wajue kupitia wewe, lazima wakwangue kidogo.
Lazima wakwangue kidogo.
Alitakiwa sasa na amani, yani mpaka maex wajute. Siku ya pili labda mlikuwa mnalitafuta wao wamelikosa.
Mtalipata.
Sababu kama alikuwa anatafuta mtu aanze kuongelea pengine anachopitia kwenye ndoa, wengine hawaongei.